Yesu Kristo amefufuka, wala haiko tena kaburini. Tayari amefufuka, tayari amefufuka na tayari amefufuka kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Usimwangalie tena mkaburi, tayari amefufuka. Ilifika siku moja, sababu nitakuwa mfupi. Ilifika siku moja Yesu Kristo mbinguni, Mungu anaangalia uasi ambao mwanadamu alifanya ndani ya bustani ya Edeni. Anakutana aba patu, nikibaacha hivi nitawapoteza, sitawapata, na japo kwa pale ndio kwenye mimi napata pashwa pata uzao yenye tajaza nchi, sitarudilia tena kuumba. Mwanadamu alipoasi, Mungu akaona atatafuta mtu mwenye ataenda kuokoa wanadamu. Kukafanyika renio mbinguni, na renio ikafanyika kule, wakauliza ni nani ambaye nitatuma aende duniani aende kuwaokoa wakina Papa Justin, aende kuokoa Betsaida mzima. Mbinguni kukakuwa kimya. Kama unasikia kama wanakuambia utoe sadaka unanyamaza, haiko hapa ndio wananyamaza, bali anziaka. Mbinguni wanasema nani mwenye ataenda kuokoa Betsaida mzima? Mbinguni kukakuwa kimya. Wazee 24 kimya, mamalaika kimya, wenye uhai wane kimya. Mungu akasema nilishaumba, niko na upendo, mimi napenda watu ambao niliowaumba, sharti niwatafutie sasa mwenyewe ataenda kule. Yesu akasogea akapiga paa akasema nitume mimi nitakwenda. Babako angekuwa kule sama angeitika, sababu mbele waende waliwaoneshaka mtenda fanya hiki na hiki na hiki, utakufa hiki, utaishi hivi, raha yote utapitia ni hii na utakufa hivi. Lakini wote wakaona ile video wakaogopa. Kristo Yesu Kristo akasogea mbele akasema mie nitakwenda. Wakamtuma wende, akaenda akakuja hapa duniani akafanya kila kitu ambacho mwanadamu anaweza furahia. Kama ni njala aliwakulisha chakula, kama ni samaki aliwapatia. Alijua kama pana wengine ambao wanapendaga samaki, akaitayarisha. Mikate alikuwaka akawapatia. Wenyewe walikuwaka walishakufa akafufua. Vilema akafanya wakatembea vizuri, wakasikia mabubu wakasema na watasa wakazala. Watu wakafurahi. Pana ile wakati unaweza kufanya kitu kingine watu watafurahia. Uko unafanya kila kitu, kila kitu na mtu anafurahia, lakini pana wengine ambao wako na kinyongo moyo wanasema je, niko nafanya vile. Ikafika wakati yenyewe vile navyo vinapita. Wakati ya kurudia sasa kwa baba inafika. Hata rudia kisha alienda, alikuwa alizaliwa. Hata rudia tena kusudi aingie mtumbu, kusudi arudie kwenye alitoka. Itamubidi apitie kifo. Kusudi apitie kifo njo Pasaka après des jours. Tukisikia siku moja tutasikia wanasema Pasaka. Pasaka ni kusema kupita yulu. Maana kupita yulu bila kuleta problem. Pana kitu ambacho kinaweza pita yulu lakini sasa kinashuka kinaleta problem. Avie anaweza pita yulu na kianguke anavunja watu na inaua watu. Mchawi anaweza pita yulu na kwenye anaanguka anakufa. Au kwenye anaanguka anakia kutana hai inamshika pale. Lakini Pasaka ni kupita yulu kwa hali ya ukombozi.
Amen.
Yesu Kristo, sababu Mungu anasema nini? Anaambia wana wa Israeli, huko Pasaka ambayo mimi naiandaa, lakini kisi ndafanya nini? Nyie bote, sababu Biblia inasema katika kitabu ya Kutoka 12 inasema bado liko pigo moja. Alikuwa ashapiga deja pigo kenda. Hizi kenda Farao hakusikia. Mungu yeye peke apronounce na akasema ya kwamba bado kuko pigo hii moja na kiponyoka, maana yake iko mgumu. Mungu akaitayarisha akabambia, mtayarishe mwana kondoo, mtamchinja, mtatia kumiima ya nyumba ama kadrema. Malaika sana pita akiona pale, wala hata wagusi. Ile ilikuwa Pasaka ya wana wa Israeli. Na kwa Wayahudi, wakati yenye mtu anafanya dhambi, walikuwa wanakamata swati, mbuzi, njiwa, ng'ombe, kenye mtu iko nacho. Lakini mwenye dhambi hawezi pana tena njiwa wala kuku, sababu hapana. Mungu alishanipatia makuta yenyewe naweza uza mbuzi. Ndio kisika pastel kwa kategori zilikuwa kule. Kama Mungu anaona hauna kitu yoyote yenyewe unaweza pana, anaacha upane kuple ya njiwa. Kama anaona kabisa hauna kitu, unapana njiwa moja. Kama anaona uko na mwae, unapana kuku. Vile na vile wa mbuzi wa ng'ombe. Na sasa wanafika pale wanakuambia ukamate kwa ile mbuzi hivi, kisha unaitia kwa mikono, Banakata kichwa, damu inamwangika. Sasa damu inamwangika, banasema unaondolewa dhambi, unarudia kunyumba. Hii damu yenyewe balimwangaka ya nyama haiwezi komboa damu dhambi ya mwanadamu isipokuwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo ya kusudi hii damu imwangike. Wakafanya shauri ya kumuua. Akaambia wanafunzi yake, muende muvile, mtaona mtu fulani. Hawakumsema jina. Biblia inasema mtaona mtu fulani, na huyo mtu fulani mumwambie kwake njoo kwenye ndakula Pasaka. Wanafunzi hawakuhésiter, wakashuka wakaenda wakafika muvile, wakaona mtu fulani, hawakumsema jina. Mungu alikuwa ashamtayarisha yeye peke, na Mungu akutayarishe na wewe katika maisha yako, siku moja akuendee na akufikie. Akasema Mungu ametu, Yesu ametutuma kwako ndio atakulia Pasaka. Asema hakuna problème. Bakaiandaa pale, akafika pale baka kula Pasaka, wako wanakula Pasaka. Akawaambia hii ni Pasaka yangu, na hii ni Pasaka yangu hii, lakini mwenyie mweka mwana wa damu anataka tolewa katika mikono ya watu wabaya, lakini ole kwa mtu huyu mwenyewe anataka kunipana, sababu ni heri asingelizaliwaka. Kuko msaliti hapa? Hakuna. Na Mungu asaidie msikuwe msaliti. Yuda ndiyo banakufaka mubaya, sababu msaliti ndio anakufaka mbele ya Yesu. Alikufaka na alikufa mbaya, yeye ndio alianzaka kujitundika mdunia. Huyu sana sikia venye Yesu nasema. Yesu anauliza, anasema, baba na mzuri anauliza Yesu, nani mwenye atakutoa? Kila mtu anaanza muuliza, ni mie, ni mie, ni mie. Yuda naye anauliza ni mie, akamwambia wewe wasema. Wewe uko unasema na wewe ndio utanitoa. Akasema Yuda na pale visirani kapanda, akatoka akaenda, akienda tafuta makuhani na wale wazee, akamwambia mtanipa kombie, niwapatie kopi. Akamwambia tutakupimia 30 dirame. Ndio dirame maana ni makuta ndio wanatumikisha kule Dubai. Dinari ndio walikuwa wanaziita, dirame kwa leo ndio zenyewe wanatumikisha Dubai kule. Sasa nitakupatia, akasitika, wakampatia. Na baadhi ya watu walikuwa wanatafuta Yesu lakini hawakuwa wanamjua. Sababu Yuda anawaambia nini? Mtu mwenyewe mtaona anakia kupatia yambi, ndio mwenyewe mtakamata. Ina maana kwamba hapa hawakuwa wanamjua. Utoke amo roho ya mbaya ya kuoneshana kwenye mtu wa Mungu iko. Ikutoke katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu alikuwa alimfunika utukufu na wange muonaka. Lakini wakati yenyewe anakuya bako mule anaambia wanafunzi wake panakuya sababu wakati wangu inafika. Lakini kisi mtafanya kwanza, twende tuombe. Bakaenda mu bustani ya Getsemani. Wanafika bustani ya Getsemani, wanaanza omba. Anaambia wanafunzi wake mubakie pale, mimi naenda omba, isi nitarudi. Akaenda akaomba sana, enda omba, akasikia moyo unasononeka sana, akaanguka, anaanza omba. Sana anaanza omba, anaona video ya kisa atakufa. Yote anaiona, akaambia Mungu, kiwezekana kikombe kinipitie. Lakini sikuwa kama vile mimi nataka, lakini mapenzi yako yafanyike. Anarudia anakutana wanafunzi wake wanalala. Anamwambia mnalala, mlamuke, msali msije mkaingia katika majaribu. Tena mara ya pili anaenda anaomba. Vile vile anakutana ni vile vile. Anarudia moyo inaluma sana. Anakuta wanalala. Anawaambia mkeshe, hamkesha hata saa moja na mie. Akaenda tena kwa mara tatu. Sasa anaenda anarudia tena bako wanalala. Akamwambia msinzie basi sababu mimi naona usingizi na bakaza sana. Bakasinzia lakini kidogo tu bakakuya wakakamata Yesu, bakamubeba, kwenye wanambeba fimbo zinaanza wala Pilato yeye bibi yake alikosa usiku usingizi usiku, akaambia Pilato usiguse huyu mtu, ni mtu mwenye haki. Usiguse sababu huyu ni mwenye haki. Ukigusa damu ya huyu utakufa mbaya. Pilato akasikia akanawa mikono. Akauliza baba, tunifanye nini? Niwafungulie nani? Bakasema kama utufungulie Baraba. Na Yesu sasa, Yesu Kristo nimtende nini? Aseme asulubiwe na damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Na mpaka leo vita haijaishaka kwao. Ningali ako sai Palestina na Israeli wako wanapigana. Damu ya Yesu Kristo iko juu ya vichwa yao mpaka milele, sababu wao pekee waliilombaka. Acha kudhulumu mtumishi wa Mungu, usije ukakufa mubaya. Atukuze Mungu wetu. Yesu Kristo hata katala mission ilishakuwa accompli. Yuda sasa alionaka alishapana franka, balishampa franka, Akapenda zirudishe. Mlingana wanasema bazuzi baboi mosolo. Sababu ya nini? Wakamwambia ili kuangalia sasa wewe peke. Wewe ndio ulipata, wewe ndio ulikamata franka yetu. Hatuwezi tena tuzikamate. Wakasema akazitupa. Wenyewe wanazitupa, wakasema hatuwezi tia mkapo ya sadaka. Zitauza shamba. Na hii shamba tutakuwa tunazika kama tu bakeni. Sababu ni franka ya damu. Hakuna mwenyewe unaweza pata ukikuwa na franka ya damu. Inakuua ni inaua jamaa mbaya. Kwenye wale wapagani walizikatalaka, lakini wako na roho ya kuzikamata. Usiseme ole kwako, lakini Mungu akusaidie. Yesu Kristo bakamkamata, sasa wanamkamata, bakamupiga mijeleti, bakamupiga fimbo, bakamupiga kila kitu, Mungu akanyamaza. Yesu akisema seme, anasikia fimbo, ananyamaza. Mbingu ziko kimya. Mungu ni ule ni mtoto wa Mungu. Waebrania anasema nini? Hajawahi kuita malaika hata siku moja kwamba ni mwana wake. Hakuna mwingine mtoto ambaye Mungu alikuwa naye isipokuwa Yesu Kristo tu. Lakini walimtesa wakapiga na Mungu akanyamaza. Anabeba msalaba sana sana, anabeba msalaba, Mungu ananyamaza. Anaikala sana ikala, Mungu ananyamaza. Bakakuta Simoni Mkireni iko natoka kushamba. Banamwambia Bwana, Kireni ni kule Libi, ni Mwafrika. Kule bakamkamata wakamwambia kamata msalaba wa Yesu. Akakamata msalaba wa Yesu. Sana wewe msalaba wa Yesu hakuifikisha. Sababu Yohana 19:17 inasema Yesu alichukua msalaba wake peke akaufikisha mpaka Golgotha ambako kunaita fuvu la kichwa. Ina maana kwamba hakuna mtu anaweza kusaidia msalaba wako. Mtu anaweza kusaidia mti, mtu anaweza kusaidia mti, lakini mtu hawezi kusaidia msalaba. Ninarudilia, mtu anaweza kusaidia mti, lakini hawezi kusaidia msalaba. Msalaba ni responsibility yako. Mti ni kitu ambacho sisi tulikuya tunakuta uko na kilio. Wako kilio ndio lifisha, wakikupatia fanta inaweza kushinda kukunywa. Lakini mwalikia kukilio kwako iko na chupa, mpatie na ile fanta na kungute chupa.
Shash.
Atukuzwe Mungu wetu. Atukuzwe Mungu wetu. Mtu mwenyewe alikusaidia mti anaweza fika kwako uko naomboleza, mapasi yako anakufa, bwana yako anakufa, bibi yako anakufa, anasema banaleta kopo la bui pale, anasema mimi unipatie yangu.
Amen.
Niko nakwambia pole, wewe akikwambia kunywa unasema haishuki. Mroho yake anasema mulete au njoni kwangu mlio hivya ni wakunywe. Sababu gani? Yeye alikuwa anakusaidia mtu. Atukuzwe Yesu wetu. Apewe sifa Yesu Kristo. Ambia mwenzako haiko tena kaburini. Haiko tena kaburini, amefufuka. Haiko tena kaburini, amepanda. Haleluya. Acha nihubiri kama siko tena. Kama siko tena, kama niko mubudongo. Juzi ile 27 kama ndio mimi naeleza tuamua mubudongo. Lakini alijua kama haleluya.
Amen.
Amina. Akamwambia upigwe fimbo, akampiga fimbo 40 kasoro moja. Maana 39 we 40 ni 40 mweze. Manake 40 mweze gale reste 39. 40 kasoro moja. Bakamupiga mbingu zikanyamaza. Bakamwambia unatafika, akafika, anafikisha msalaba. Mungu haseme kitu, wanapenda ukiomba saa hii inajibu ikui. Na kama ikuwe unasema mimi na hamangu kanisa pale kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu iko hapa. Hajaenda fasi. Usiintimidate Mungu na usimfanye sasa wanafanyaka bateri ku direct. Hapana. Haiko wa vile. Anakuyaka pole pole na yake. Kwa mpango wake, kwa wakati yake, anafanya kile ambacho anapenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya.
Amen.
Akasema hapana, ni mtoto wangu. Bakamfikisha kwa msalaba, bakamtia kumuti. Mungu iko naangalia, bakatia misumari. Mungu iko naangalia, akanyamaza, hakusema kitu. Banatia kumsalaba, iko pale mtoto wa mwenzako na misumari kabambi kabambi, banatia pale. Hakukuwa na vala hata kitu. Kama ile sanamu yenyewe wanaonyesha kwa foto, banatia kushi, hakukuwa na vala hata kitu. Hata yenyewe tunaitaka lombi ndio hakuwa naivala mtoto wa mwenzako.
Walimtemea mate mtoto wa mwenzako, na mbingu zikanyamaza, zikanyamaza. Mungu yuko anachunga aoneshe umungu wake. Zikanyamaza, wakamtia kumsalaba, kumsalaba, natia kumsalaba, naisimamisha pale kamwizi kamoya kana pale na kingine hapo, aka na domo kako anamwambia tujitoshe pale, tujitoshe hapo, ulijitaka uko mwana wa Mungu, tushushe hapo. Huyu anasema kweli, mimi najua mimi uko mwana wa Mungu na sio naondoka kwenda mbingu, usiniache. Kwa kweli, hata wakati ya shida, hata Yesu Kristo kumsalaba aliweza kusaidia huyu, akamwambia leo leo mimi na wewe mparadiso. Mbingu ziko kimya. Yesu Kristo inafika saa 6, saa 6 inafika. Mungu anataka onesha umungu wake. Mungu anakuya onesha umungu wake kwa maisha yako. Hapa Yesu Kristo yuko kumsalaba, analalamika, Eloi Eloi lama sabakatani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Pale Mungu akageuza shingo akaona mtoto wake wapi, anayala damu, anayala kila kitu, lakini akasikia huruma wakati Yesu Kristo alisema ya kwamba imekwisha. Ya Mungu akaonesha umungu wake, jua likakatika, connection ya mwangaza ikaisha, giza ilishuka. Anakia onesha umungu wake, alikia onesha kama huyu ni mtoto wangu wa pekee ambaye mimi nampenda, ambaye anaonyesha katika kitabu ya Yohane kule, anaonyesha kwamba huyu ni mwanangu wa pekee ambaye mimi napendezwa naye. Jua mwangaza ikaisha, saa inaisha sasa. Pale kunafanyika nini? Saa inaisha, pazia la hekalu likapasuka. Saa linapasuka, tetemeko ikakuwa mwinchi, tremblement yenyewe yasikilikanaka ikakuwa pale, ikatingizika, ikatingizika, watu wakaanza ogopa. Wale wenyewe walikuwa wanachunga kaburi wakaanza wote chini maiti. Walikuwa wanamuita sasa, Mungu akwe sasa tusaidie. Ulijiita mwana wa Mungu akwe sasa kusaidie. Lakini sasa Mungu alishuka, wote wakakimbia na wote chini. Na sasa yenyewe banashuka chini wote, miamba ikapasuka. Sababu miamba ilitikisika, ikapasuka na tena tingizika ikapasuka. Ikabidi watakatifu ambao shetani alikuwa anakamata anafungia kule chini. Wote wote wakapanda na miili yao wakaonekana mvile. Mbele shetani alikuwa anakamata watakatifu wakikufa anawafungia kule chini. Lakini hii siku Mungu Yesu Kristo akawalibere. Ukipata resiti maisha yako, ile resiti yako iko na uwezo wa kufungula wengine hata tano nyuma yako. Sababu kufufuka kwa Yesu Kristo kulifufua miili yote ya watakatifu. Watakatifu wote wenyewe walikuwa walikufaka, akawafufua, wakasimama, wakatembea mvi, na wenyewe watu wote wakaona, wakajua huyu ni Yesu Kristo. Sasa yenyewe wanafufuka vile. Akida mwenyewe alikuwa anachunga kaburi, mwenyewe alienda kaambia Pilato, utupatie watu wenyewe watachunga hii kaburi, sababu huyu bwana alituambia kana anaweza kufufuka après 3 jours, na kisha anaweza kufufuka après 3 jours. Akitoroka akienda, sababu wanafunzi wake wanaweza muiba, tufanye hivi, twende tumchunge, na hivi tutachunga pale, sababu bongo yetu ya pili sio kwa ya mkubwa kuliko ile ya kwanza. Walijua kama walisema kwanza bongo, wakasema hii bongo yetu ya pili isikuwa kwa ya mkubwa kuliko ile ya pili. Biblia inasema vitu viwili, inasema utukufu wa pili itakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Na hapa pale nafasi nyingine inasema ubongo ya pili isingekuwa mkubwa kuliko ile bongo ya kwanza. Wakaogopa vile. Lakini saa yenyewe tremblement inakuya, mbingu zinafunguka, watakatifu wanapanda, watu walishaogopa sana Elia, Eloi Eloi, wanawaza yuko naita Elia, asema Elia ashuke sasa. Kumbe Mungu yuko anataka shuka, na sasa alishuka, wakaona umungu wake, na sasa yenyewe anaonyesha umungu wake, hao wote walishafufuka. Ikabidi sasa Yesu Kristo huyu akida aanze lalamika, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yeye pekee ndiye anaweza tena kamilisha pale, anaanza lalamika, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yesu anazikwa, anafufuka pale kwenye tulisoma, sana anafufuka. Ba mama shujaa, nyuma nilipenda msome neno la Mungu siku ya leo. Ba mama mko hapa? Oh, Mungu awabariki nyinyi wenyewe mko hapa mkuchunga saa ya chakula. Hey. Mungu awabariki tena nyinyi wenyewe mkuchunga saa ya damaji. Lakini mlikuya msikie neno la Mungu, sababu wakati yote tulienda kufete ya kibiele hatukupataka kitu. Tukasomeka tukaenda kufete ya kwenda tosha mtoto kwa maternity hatukupata kitu. Tukasomeka tukaenda kwa anniversaire hatukupata kitu. Tukaenda kukiti na pata hatukupata kitu. Tukangoja Noel aseme hapana, ile ni fete ya watoto hatutakupatia, maana ilikuwa fete ya watoto. Lakini uniambia mwenzako ni fete ya watoto, lakini ulikunywa Fanta, hatukupata kitu. Tunachunga sasa fete ya mapapa au ya wazazi ndio kuwanane, hatukupata kitu. Lakini fete ya leo Pasaka, Chakula muna kitu. Chakula kama chakula itakuwa ni Mungu alituma ikue. Hii sadaka balitia ni ya mhubiri. Hii sadaka mwigabule kipande mpatie bibi ya baziste. Sawa nisabia, shemasi unahesabia, kamata tosha kwanza un dixième, kisha unatosha partie moja unaipatia bibi ya baziste. Hatukuze Mungu wetu. Niko nasema baziste, hatukuze Mungu wetu. Hapa Yesu Kristo anafufuka na sana anafufuka, ba mama shujaa ndio walikuwa uso uso wewe hapo bata bayalamuka hata bapapa iko sasa ile siku walikuwa waanza kukaramusi. Chukua bapapa anakatalaka uko nalamukia wapi, uko nalamukia wapi? Lakini mama akalamukia. Alikuwa anajua Yesu Kristo ndio nini. Na usikie kisha alienda tafuta Yesu Kristo. Akalamukia sana, fika pale akakutana lijiwe haiko tena. Kaburi iko wazi. Siko wazi, akaogopa. Akasikia bisirani sana. Akasema waliiba Yesu. Waliiba Bwana wangu, walimtia wapi? Biblia anasema kufuatana kisha alisoma. Ye Mariamu yuko pale pembeni ya kaburi nje, akakunjama iko na chungulia mkaburi. Neko nalia. Maana alikuwa analia na macho haifungiwe, iko naangalia kwa wenyewe wanalaza Yesu Kristo. Kufuatana kisha alisoma, akakutana malaika mweko ngambo ya kichwa na mwingine kwa ngambo ya miguu kwenyewe walikuwa wanalalisha Yesu Kristo. Sasa nakutana wanalalisha hivi hapa, malaika mwenyewe alikuwa huko na huko akamwambia, "Mama, uko unatafuta nini?" Asema niko natafuta bwana wangu, balimuiba sijui kwenye walimtii. Akageuza shingo, kumbe Yesu alishakuwa. Yesu Kristo akamwambia, mwanamke, uko unatafuta nani? Uko unalilia nini? Akaangalia, akamtombokea, kama wewe uko na bwana wangu, uniambia kwenye ulimtii. Tu nyene ni mtoe pale, tu siwezi penda mamuziki ovyo ovyo, wala wamuibe, wala wamfanye kitu. Mungu akubariki mwenyewe unapendeka kufanyia Mungu kazi.
Amen.
Na Mungu, mimi siwezi kuweza bariki mafuta hii, lakini Mungu aendelee tena, sio kisindeza sema. Mwenyewe alijua kama hawezi kupangisha Mungu. Amfanyie, amjilie haja ya moyo wake. Ndio alikatalaka hawezi kupangisha Mungu. Ni akatomea akasema niko natafuta bwana wangu, kama wewe ndio uko naye unipatie. Sababu alikuwa zamu wa kuchunga shamba. Akasikia roho Yesu Kristo, kila nini bamuzike vile, kila nini bamutupe vile. Yesu Kristo amefufuka. Wakati amefufuka, Yesu Kristo akamwambia, "E Bwana." Mariam akagundua, hakuna mwenye alishaniita hii jina. Hii jina tulikuwa, lakini hakuna mwenye alishaniita hii jina. Akagundua kama ni Yesu. Sana muona, akanataka murukie hivi. Yesu anamwambia, "Hapana mama, usiniguse. Sababu mimi nataenda mbinguni kwa baba mwenye atakuwa kwa vile vile baba yako. Kwa Mungu wangu ambaye atakuwa vile vile Mungu wako. Uende tuambie ndugu zangu. Na wewe mwenyewe kwa hapo uende waambie ndugu zako ya kwamba Yesu amefufuka, haiko tena mkaburi. Wewe mwambie mamako mwenyewe kukuya, mwambie kama Yesu alifufuka, mwambie baba yako kama Yesu Kristo amefufuka, ambia jirani yako kama Yesu Kristo amefufuka. Na nimalizia kuambia kama afufue jamaa lako, afufue watoto wako, afufuke pamoja na watoto wako, afufuke pamoja na kanisa lako, afufuke pamoja na province yetu, afufuke pamoja na mie, afufuke pamoja na Betsaida. Kufufuka kwake na sisi tuone mabadiliko. Sababu hata watu wenyewe walikuwa hawajaokoka waokoke sasa kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo. Unajua ukiokoka haiko tu mbingu ndio wanaweza shangilia. Kwanza shingo tunaweza shangilia zaidi. Juu shingo unatesaka. Choko nafanya vituko, choko nafanya masisi, choko na kusumbua tunakwambia usikie. Sababu kama nakutuma uweze enda kwenye unaenda. Shingo tunasumbuka. Ukiokoka shingo tunapaswa shangilia sana.
Amen.
Mbingu watakia shangilia wala shitulisha maliza. Juu mbingu ile Mungu anasema mimi naweka njia mbili, ya uzima na ya kupotea. Wewe peke utaangalia nini utachagua. Wewe peke kama utatumikia kule, kama utaokoka wewe yeye alishaweka sharti yake zamani, alishatia pale deja. Na lakini shinjo nasumbuaka, shinjo tunaweza shangilia, shinjo tunashangilia. Atukuze Mungu wetu. Mungu afufue watoto yako. Mungu afufue uzima wako. Mungu afufue nyota yako. Mungu afufue mama yako. Mungu afufue baba yako. Mungu afufue franga zako. Hata na madeni yako Mungu aifufue, biashara yako Mungu aifufue. Pana vitu vingine ulikuwa unafanya viendelee tena, lakini Mungu aifufue ipate kuendelea. Mungu abariki neno lake kwako na kwangu.